Pimbi in.
Ujue sijafanya makosa eh.
Kivipi?
Sijafanya makosa kabisa, afu jina lako napenda kulisahau. Ujue hata kwenye simu nilisave posta. Si unaona?
Mm.
Kwa sababu tulikutana posta. Sasa inabidi sasa hizi sasa uniambie jina lako halisi.
Jina langu naitwa Ashura.
Wow. Jina lako kama wewe.
Wewe usiniambie.
Kweli, unajua nikwambie kitu kimoja Ashura.
Eh.
Katika mapenzi hakuna kitu kikubwa kama kumfikisha mwanaume na kumridhisha.
Mm.
Umeelewa? Yaani bora ukose vitu vyote, bora ukose shape, bora ukose muonekano, bora ukose kila kitu unachokijua wewe, lakini mwanaume apate burudani halisi.
Mm.
Yaani mwanaume enjoy.
Mm. Kweli.
Ndo kama hapo unavyoniona saizi. Yaani wewe ni zaidi ya asali, wewe ni zaidi ya sukari. Yaani unaona ile sukari ya Zuchu, sukari ashuga sukari, anakwambia alamba alamba. Yaani wewe ile sukari ya Mtibwa Sugar, sukari ya Mtibwa kule haingii kwako. Kwa kweli nimepata kitu kimoja ambacho sijawahi kukutana nacho.
Mm.
Na naomba huduma hiyo usiisitishe. Utanifanya niwe mnyonge sana, utanifanya niwe mpweke mno. Ujue
Mm.
wanawake wengi wa mjini hawajui kujishughulisha katika mapenzi, hawajui. Yaani mwanamke akifika kwenye kitanda anajibwaga kama mzigo. Yaani wanawake wengi anachojua anakuchanulia tu miguu, anakaa kama vile utafikiri mbuzi anachunwa. Ushamwona mbuzi anayechunwa? Huwa wanamlaza hivi, mbuzi anayechunwa wanamlaza hivi, wanaanza kuchunia hapa hivi. Ndio wanawake wa sasa hivi wa mjini wanavyotususia wanaume. Yaani kama mende ambaye alikufa, kile kifo cha mende kile. Mende si unamwona anahangaika afurukuti.
Eh.
Ndio wanawake wengi wa mjini. Yaani ukimwona barabarani unaweza kusema hapa nimepata mwanamke. Ukifika ndani dakika moja unatamani umfukuze. Mimi nishawahi kukaa na mwanamke hapa zamani, kama nitakosea.
Hamna.
Mimi nishawahi kukaa na mwanamke hapa muda mrefu,
Mm.
kipindi cha nyuma kidogo, nisikufiche. Ndani ya dakika 2 nilivaa nguo nikamwambia, chukua, vaa nguo zako, ondoka, niambie nini, kitu gani unachotaka, chukua kila kitu, ondoka. Huduma yake ni mbovu, ni mchafu, sio msafi, yuko rafu, akimaliza hajui kuoga. Lakini wewe tumepiga cha kwanza, umeniacha kwanza, mume wangu tulia, kuja niende, umeenda umeoga, umejiweka vizuri, umejipulizia marashi, umerudi, tumepiga cha pili, tumepiga yani kila tunapopiga hatua unajiweka mwili wako safi. Wewe ni msafi sana. Umenielewa matoto?
Mm.
Yaani watu ni wasafi, kila ukimwona mwanamke unaweza kusema nimepata mwanamke msafi.
Mm.
Lakini ni wasafi wa nje. Pale makao makuu, Ikulu, ovyo.
Mm.
Lakini wewe you are a complete woman, mwanamke uliyekamilika, mwanamke mwenye kila, sema asante.
Asante, nashukuru vyote.
Sasa shakusifia sana.
Mm.
Unapapasa kitambi changu.
Kazuri.
Kitambi?
Mm.
Mi kitambi changu sio yale mavitambi yale sio. Kitambi changu ni kidogo, yani huwezi ukaweka kwenye kitambi kikubwa wala nini.
Cha kawaida cha wastani.
Kitambi cha hela hiki.
Mm.
Okay.
Mm.
Sawa basi.
Aya, sawa, nauli.
Ndio unataka kuondoka?
Mm.
Okay, hamna shida. Au okay, sawa. Ya Rabbi. Shika kwanza.
Okay.
Ndio nipa hivi baby.
Sasa baby, si uliniambia nauli tu au nilisikia lugha?
Hebu kunisifia kote unipa 900 kweli?
Wakati tunaongea kwenye simu nimekwambia njoo, uliniambiaje? Sina nauli, niandalie nauli.
Ndio nauli 900 kweli?
Sasa 900 hapa ni Makoka, ukipanda bajaji mpaka hapo extend ni 500. Ukipanda pale nani hapa Ubungo pale external pale mpaka hapo Mwenge nyumbani kwenu ni 400, tena sana sana pale 300. 100 inayobaki ukinunua ice cream, maisha yanaendelea. Tena nimekuachia na nyongeza ya shilingi 100.
Ndio 400 kweli hiyo.
Sasa wewe uliniomba nauli, uliniomba shilingi ngapi? Eh? Uliniomba nauli, mimi nimekupa nauli, unalialia. Tatizo Kiswahili mnakimbia madarasa. Amsome Kiswahili vizuri. Sema bana, mimi nataka shilingi 20,000 kulala na wewe 20,000 30,000. Ukiniambia nauli, mimi nimesoma Kiswahili vizuri na kielewa. Nakupa nauli. Fanya masiara. Jiandae sasa nitoke zangu. Shapata mseleleko hapo. Ya.